Mzee mmoja na kijana mdogo wasalimie. Unaona vile anafurahi nikimwita mzee. Saidi bado hujakuwa mzee.
Sawa.
Mkaribishe hapo.
Mzee ni Moi.
Barikiweni nyote, kila mwenye kuleta kanzu kwa ajili ya wanaoingia katika dini. Mwenyezi Mungu ampatie kanzu bora smart zaidi kuliko ile ametoa inshallah.
Amen.
Haya, hebu mpatie James kidogo pale tumsalimie. James, habari ya jioni.
Nzuri.
James, kama nilivyokueleza na kama unavyofahamu, sisi ni Waislamu na tunawapenda sana ndugu zetu wa Kristo. Huu mkutano hatujaweka kwa sababu ati tunawachukia. Tungekuwa tumewashukia, tungekaa na dini yetu msikitini, hatungekuja kuweka Uislamu mbele ya watu. But tumeuweka mbele yenu, tunawajulisha kwa sababu tunapenda hii nyinyi na nyinyi mjue Uislamu na nyinyi pia mpate njia ya kweli. Sijui James, unaonaje huu mkutano wetu wa Kiislamu?
Hapa mko poa, mko sawa kabisa.
Tuko sawa kabisa. Hivi James, unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu? Nafasi ndiyo hiyo, uliza. Kuna mtu ako na swali pia huko nje? Usikae nje kama una swali. Nani? Nani ako na swali? Ukiwa na swali useme, upewe kiti. Haya, uliza swali lako.
Swali langu ni mnasema eti hakuna kuokoka kwa sasa.
Kabisa.
Mnaweza toa maandiko?
Mimi tena mengi sana. Ya kwanza hiyo. Msomaji,
Mwalimu,
kwanza 7:20 Mhubiri.
Mhubiri 7:20.
Unajua hata mimi nilikuwa nikiimba tu. Adwa mwathani mahuana tawa na andwa shaitani mahuana duma lelele duma ikwina anake mendete mwathani kwina anake mendete mwathani tondu metagwo irimũ nĩ arĩa matahonoke itondo mahuana otawatawa rĩrĩa ũkũmũrĩka na andũ a shaitani mahuana nduma. Soma andiko.
Bila shaka hakuna mwanadamu,
Bila shaka hakuna mwanadamu, hakuna mwanadamu
hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema.
ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Patie maiki. Umesikia Biblia vile inasema? Hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye anafanya mema asifanye nini? Dhambi. So kila mwanadamu hufanya nini?
Fanya dhambi.
Hata kama ni pasta, hata kama ni shehe, hakuna mwanadamu ambaye anakosa nini?
Naam. Dhambi.
Maadamu yeye ni nani?
Mwanadamu.
Ni mwanadamu. So sasa utasemaje umeokoka na wewe ni mwanadamu, kila siku unafanya dhambi? Ndio Yesu anatupatia solution. Anatuambia nini? Msomaji,
Mwalimu,
Marko 1:14.
Marko 1:14 inasema hivi.
Ndio. Marko 1:14. This is the solution.
Marko 1:14.
Ndio.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya
Yesu akaenda Galilaya.
akihubiri habari njema ya Mungu
Yesu alikuwa anahubiri habari njema ya Mungu.
akisema, wakati umetimia
Yesu anasema wakati umetimia.
na ufalme wa Mungu umekaribia,
Yesu anasema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni.
tubuni na kuiamini Injili.
Patie brother. Unasikia Yesu vile anasema tufanye nini?
Tutubu dhambi.
Tutubu dhambi na tuamini nini?
Mungu.
Injili. Sawa. So tunachofaa kufanya duniani ni kufanya nini?
Kuabudu
Kuabudu. Ndio tutubu nini?
dhambi.
Na ndivyo Qur'ani inasema, Qur'ani 2:21 Al-Karim. Sikiliza Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi kaka.
2 2:21 inasema hivi.
2:21 inasema nini?
Inasema mwalimu, ndio nafika
Fika kijana, naona leo umechangamka.
mzee, enyi watu,
Utazeeka tu ushindwe. Teremka chini. Enyi watu, enyi watu.
enyi watu, mwabuduni Mola wenu
Mwenyezi Mungu anazungumza na watu, anasema enyi watu, muabuduni Mola wenu
ambaye amekuumbeni nyinyi
ambaye huyo Mwenyezi Mungu ametuumba sisi
na wale wa kabla yenu,
na wale wa kabla yetu.
ili mpate kuokoka.
Patie brother. Kumbe tunatakana tufanye nini?
Tuabudu,
Tukiabudu Mungu tutafanya nini?
taokoka.
Tutaokoka. Future tense. Wokovu ni kitu kitakuja baada ya kufanya nini?
Kuabudu.
Tusikilize Petero mwanafunzi wa Yesu anasema nini katika Petero wa kwanza 1:5.
Petro wa kwanza
Petro wa kwanza 1:5.
1:5 inasema hivi. Petro wa kwanza
Unajua kuna wengine naruka ruka sababu nimeokoka, Yesu akija Sayuni nitaingia milele, nalingalinga sababu nimeokoka. Analinga ati ameokoka. Yesu akija Sayuni nitaingia. Sikiliza maandiko yanasema nini?
Petro ni wa kwanza
Petero wa kwanza 1:5
1:5 inasema hivi, kwa wenye kusikiliza na kuandika.
inasema nini? Petro wa kwanza 1:5.
Inasema 1:5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Ndiyo, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani
kwa njia ya imani hata mpate wokovu
hata mpate wokovu ulio tayari.
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mpe maiki. Unamsikia mwanafunzi wa Yesu anasema mpaka tupate wokovu ambao wokovu wenyewe unafunuliwa wakati wa nini?
Nasikia kwa mwisho
Kwa hivyo sasa hivi hakuna mtu anafaa kusema amefanya nini.
ameokoka.
Na ndiposa hata wanafunzi waliposikia habari za wokovu walishangaa mno. Sikiliza swali wanamuuliza Yesu katika kitabu cha Mathayo 19:23.
Mathayo 19:23.
Mathayo
Mathayo
23.
19:23.
Ndiyo.
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
amin nawaambieni
Yesu anasema amin nawaambieni.
ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Yesu anasema itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Nawaambia tena,
Yesu anasema nawaambia tena,
ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano
ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Matajiri watakaopata uzima ni wachache sana, kwa sababu matajiri wengi ni mabahili. Shekhe, ukipewa mali na Mungu, wallahi huwezi ingia hiyo pepo kama hununui hiyo pepo na mali yako. Wallahi tajiri, hakuna tajiri ambaye ataingia peponi bila kununua hiyo pepo na mali yake. Unapewa mali unaifanya ni mali yako peke yako. Uko na watoto wawili na wewe ni bilionea, wewe unafikiria hiyo pesa nyingine yote ni ya nani? Ukitoa riski yako na watoto, hapo kuna riski ya watu wengine, kuna riski ya mayatima, kuna riski ya maskini, kuna riski ya Ibn Sabil. But wewe ukishapewa unazuia tu, ni yako hiyo. Shekhe, ni ngumu sana tajiri. Matajiri watakaoingia peponi ni wachache sana, wale wacha Mungu. Maana wengi katika matajiri wana kiburi. Ndio hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuomba Allah aingie peponi na maskini, na Mtume akasema kwamba wengi watakaokuwa kule jana ni maskini. Maana maskini hana kiburi, shehe. Hata ukiwa maskini kidogo, ukipata neema kidogo, unakumbuka Allah. Matajiri watakaoingia ni wachache, ni kama Nabii Suleimani, kama nilivyosema. Maana kila Suleimani alipokuwa akineemeshwa alikuwa akisema hadha min fadli rabbi, hasahau Mungu. Akiona neema yoyote anasema alhamdulillah, hadha min fadli rabbi, na kushukuru Mwenyezi Mungu, hizi ni fadhila zako. Leo wewe unapata, unaona wewe ndio strong, wewe ndio umejua kutafuta.
Maskini akija kukuomba unaona anakupatia shida huyu, kwa sababu wewe ndio umetafuta, wewe ndio mjanja sana, unajua kutafuta. Unasahau aliyekupa wewe anaweza kukunyima akapatia yule maskini. Teremka chini.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno,
Wanafunzi wa Yesu waliposikia walishangaa mno, walistaajabu. Wakashangaa, vipi na matajiri ndio kusema hapa duniani, vipi wasipate uzima wa milele? Teremka chini.
wakisema, ni nani basi, ni nani basi awezaye kuokoka?
Aha. Ni nani basi? Ni nani basi? Mpe.
Hapo
Wanafunzi wanamuuliza Yesu, ni nani anaweza kufanya nini?
kuokoka.
Ina maana wao wanafunzi bado pia hawajafanya nini?
Acha.
Maana wangekuwa wameokoka hawangeuliza swali kama hiyo. Kwa vile walikuwa hawajaokoka, kina Petro, kina Yohana, wanauliza nani anaweza kuokoka. But saa hii unakuta mtu anasema ni mwonokinie, ni wa Yesu nie, ni nyendete Yesu. Umeokoka wapi wewe? Na bado uko duniani.
Swali ni hili,
Tunamaliza andiko iishe, alafu uulize swali lako, nikupe mwalimu hapa.
Yesu akawakazia macho
Yesu akawakazia macho akawaambia,
akawaambia, kwa
kwa
wanadamu hilo haliwezekani.
wanadamu mpe. Yesu anasema kwa wanadamu kuokoka haifanyi nini?
haliwezekani.
Maana hakuna mwanadamu mwenye haki duniani ambaye afanya wema asitende nini?
Dhambi
Na ukisikia mtu yoyote akikwambia hana dhambi, andiko la mwisho 1:8 kitabu cha waraka wa kwanza Yohana. Ukisikia mwanadamu yoyote akikwambia mimi sina dhambi, uelewe hivi. Waraka wa kwanza Yohana 1:8. Huyo ni mwanafunzi wa Yesu, anatueleza nini?
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8 inasema, waraka wa kwanza wa Yohana
1:8 inasema nini? Waraka wa kwanza Yohana 1:8.
1:8 inasema hivi tena, 1:8, waraka wa kwanza wa Yohana 1:8, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu.
Ndio. Aha. Ndio. Tukisema kwamba hatuna dhambi wala mpe maiki. So ukisikia mtu anasema hana dhambi, anajidanganya.
najidanganya mwenyewe.
Kwa hivyo kila mtu ako na nini?
Dhambi
La muhimu ni tufanye nini?
tuabudu.
Tuabudu Mungu na tutubie. Sawa? Umesema unauliza swali, uliza.
Swali ni hili, kiwa hiyo pande yako ya Uislamu na mimi nikiwa ya Ukristo, sote tukiendelea kuabudu, kuna ubaya?
Haya, umesikia swali Juma. Anauliza kwamba sisi tukiwa pande ya Uislamu na wao wako pande ya Wakristo na sisi tunaendelea kuabudu sote, yani Wakristo wanaabudu na sisi tunaabudu, kuna shida yoyote? Haya, njoo tueleze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Ndugu yangu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Asante.
Asante, sema iwe nawe pia.
Iwe nao pia.
Majina kamili umesema waitwa nani?
James Nyinge.
James Nyinge. Ndugu yangu, Mungu ni wangapi?
Moja
Ni mmoja. Kwa hiyo kama Mungu ni mmoja, lazima njia ya kwenda kwake iwe moja, sawa?
kabisa.
Mimi na wewe lazima kutakuwa kuna mmoja wetu ameenda makosa. Ibrahim alikuwa na wake watatu. Wake wangapi?
Watatu
Alikuwa na Sara, akawa na Hajiri, akawa na Ketura. Sara ndo alikuwa mke wa kwanza, hakumzalia Ibrahimu mwana hadi akafikia uzeeni, mambo yale ya kike yakakoma, akawa hapokei tena her monthly period.
na
Akamwambia Ibrahim, tuko na mjakazi wetu hapa, Mwarabu, Misri, Hajiri, oa huyu akuwe mke wako wa pili. Ibrahim akaoa Hajiri, akawa mke wake wangapi?
wa pili.
Akapata mimba yule mama, akamzalia Ibrahim Ishmaeli ambaye ndiye first born wa Ibrahim.
Alipotimia miaka 14, kuna malaika wakaja wakambashiria yule Sara kwamba atabeba mimba hata kama ni mzee. Yule mama akatabasamu akacheka akasema, mimi nishakuwa mzee, mume wangu pia amezeeka, tutapataje mtoto? Malaika akamwambia, hivyo hivyo ndivyo Mola wako amesema. Mama Sara akabeba mimba, akamzalia Ibrahimu mtoto wa pili, akamuita Isaka. Kwa hiyo Isaka na Ishmaeli baba mmoja mama tofauti, sawa? Ishmaeli mkubwa, Isaka mdogo. Isaka alipokuwa mkubwa akaoa, akamzaa Yakobo. Yakobo ni mtoto wa Isaka. Yakobo akachaguliwa pia akawa nabii, akawa na tabia ya kutembea usiku. Siku moja wale jamaa wenye watu wake wakamuita yeye mtembea usiku. Kwa Biblia akashindana na malaika kupigana, akapewa jina Israeli. Akaambiwa jina lako si Yakobo tena, lakini utaitwa Israeli. Sawa sawa. Na kuleta kwenye swali lako, Yakobo akawazaa wana 12 akiwemo Yuda ndani yake hapo. Mtoto wake wa saba ikatoka ukoo hapo, akaja akazaliwa Yesu. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo Yesu ametoka kwa Isaka. Ishmaeli akawazaa mabwana 12 vile vile. Mwalimu, inagonga sana hii mic. Hiyo speaker hebu igeuzwe hivi, hainipi raha. Igeuze hivi kidogo. Sawa. Ishmaeli akawazaa mabwana 12. Yule mtoto wake wa 11 akazaa uzao wake, akaja akazaliwa mzee Abdul Muttalib aliyemzaa Abdullahi, aliyemzaa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo Muhammad kwa Ishmaeli, Yesu kwa Isaka. Isaka na Ishmaeli ni ndugu moja, baba yao ni mmoja, mama zao tofauti. Kwa hiyo Muhammad na Yesu ni mtu na kaka yake. Tumeelewana? Haiwezekani Muhammad watu wake waende msikitini, Yesu watu wake waende kanisani. Hapana. Ikiwa Mungu wao ni mmoja, baba yao Ibrahimu ni mmoja aliye babu, sawa sawa, eh? Babu zao au babu yao Ibrahimu, lazima Yesu na Muhammad pia wawe kitu kimoja.
Moja.
Mungu wao mmoja, ibada yao moja, kitabu chao kimoja. Lakini kwa nini wewe unamfuata Yesu unakwenda kanisa? Kwa nini mimi namfuata Muhammad naenda msikitini? Ukauliza, je, mimi nikibakia mkanisani na wewe ubakie msikitini, si tuko sawa? Umeuliza hivyo. Sasa mimi nimekuchukua mbali, nimekuleta kwa manabii wetu wote ni kitu kimoja. Tofauti mimi na wewe ni kwamba mimi naamini Uislamu ambao ndiyo dini ambayo ilikuweko. Kwa nini? 42:13 kitabu cha Qur'an. Soma haya baba.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 42:13 Qur'an.
Mwalimu, kabla ya hapo hebu mwanzie Qur'ani 2:213.
Ndio.
Anzia pale alafu andiko la pili tuingie kwenye mada yake. Soma.
Qur'ani 2:213.
Inasemaje?
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nao Nabii Adam,
Ndiyo. Ndugu yangu, andiko linasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Adam. Haijatajwa ni Uislamu wala ni Ukristo. Sawa eh? Endelea.
Kisha wakahitilafiana.
Wanadamu duniani wakaona dunia ni tamu, wakakhtalifiana, wakajitengenezea dini mbalimbali. Leo kuna wanaabudu mizimu, wengine wanaabudu Yesu, wengine wanaabudu sanamu. Endelea.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao.
Ndiyo. Mwenyezi Mungu akawaleta manabii. Walielewa ndugu yangu mwalimu? Inagonga, usizidishe yangu. Mungu akawatuma manabii watu wao habari njema na waonyao. Wanielewa kaka ndugu yangu?
Mungu akawaleta manabii ili kuwarudisha wanadamu kwa ile dini yao moja ya haki. Sawa? Endelea.
Na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana.
Ndiyo. Mpe. Mwenyezi Mungu akateremsha vitabu. Taurati akampa Musa, Zaburi akampa Daudi, Injili akampa Yesu, Qur'ani akampa Muhammad, ili iweze kuwarudisha watu wote katika dini yao moja ya haki. Sawa eh? Hii dini moja ya haki ni dini gani? Mpe mwalimu. Nenda 3:19
Bila shaka
mndionyeshe ndugu yangu.
aya namuonesha 3:19.
Ndiyo.
Inasema hivi:
Vipi?
bila shaka
Andiko linasema ndugu yangu, bila ya wasiwasi, ile dini moja ya haki aliyokuja nayo Adamu duniani.
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Haya, mpe ndugu yangu. Umeona hiyo? Ile dini aliyokuja nayo Adamu, kumbe ni dini gani?
Islam.
Uislamu. Sasa je, kama Adamu alikuja na Uislamu, hawa manabii wote walikuwa Waislamu? Ndio tunarudi sasa 42:13 Qur'ani, tumalize kazi.
42:13
Yaani nimekufundisha ndugu yangu vizuri na kuleta kwenye pointi sasa. Twende.
Amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anasema ametuhusia sisi Waislamu sheria ya dini ile ile aliyokuwa nayo Adam, ndiyo dini aliyopewa Nuhu. Endelea.
na tuliyokufunulia wewe,
Na ndiyo dini akafunuliwa Mtume Muhammad, wewe Muhammad. Endelea.
na tuliyohusia Ibrahimu,
Ndiyo dini aliyopewa Ibrahimu.
Musa,
Musa pia alikuwa na dini hiyo hiyo.
Isa,
Yesu pia alikuwa na dini hiyo hiyo.
kwamba simamisheni dini
Mungu akawaambia shikamaneni na dini hii hii moja ya haki.
wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Haya, mpe. Umenielewa? Kwa hiyo kwa mujibu wa vitabu, dini ile ile iliyokuwa na Adam ndiyo dini akawa nayo Nuhu, Musa, Yesu, Ibrahimu na Muhammad. Sawa sawa. Na tumeona dini gani?
Islam.
Dini ya Islamu. Lakini je, ikiwa dini ya Islamu ndiyo dini iliyokuweko na ndiyo dini iliyoko, hii Ukristo imetoka wapi?
Unaamini hii Biblia unaiamini?
Na iamini Biblia
Toa nayo iseme Muislamu ni ya Islamu.
iseme manabii walikuwa Waislamu, si ndio?
Ikisema na hii Biblia mnaitumianga kwa msikiti
Ikisema ndani ya Qur'ani mambo yote yapo.
ama mnatumianga hii peke yake?
Msikitini twatumia Qur'ani peke yake, na nyinyi kwenye kanisa mwatumia Qur'ani,
Sisi hapana.
mwatumia Biblia. Sasa ndani ya Biblia, hebu tuangalie Uislamu kwa dakika tatu kidogo, sawa? 14:6 Yohana inasemaje?
Yohana 14:6 inasema 14:6 Yohana, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haraka haraka baba. Yesu akasema kabisa. Haya, mpe ilo andiko unaliamini?
Sana.
Yesu ndiyo njia, kweli na uzima.
Kabisa.
Mtu haendi kwa Mungu mpaka apitie kwa nani? Kwa Yesu.
Wewe unaamini hiyo?
Sawa? Naamini sana. Wewe unaamini?
Hata nilisikia yule mwingine akisema Yesu atakuja, kuna siku ya mwisho atakuja.
Sisi hatubagui. Sasa nikuulize, Yesu aliposema mimi ndimi njia, alimaanisha alale chini tumkanyage?
Hapana.
Alimaanisha nini?
Fuate neno lake.
Very good. Tufuate 11:29 kitabu cha Mathayo.
Neno lake.
11:29 Mathayo, jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
Yesu anasemaje baba?
jitieni nira yangu mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa kuwa haya, mpe ndugu yangu. Kwa hiyo Yesu anasema tusiwe na mwalimu mwingine, tujifundishe kwake, alivyoenenda nasi tuenende vivyo.
Kabisa.
Sawa? Alivyoabudu nasi tuabudu hivyo hivyo, alivyovaa nasi tuvae hivyo hivyo, si ndio kumfuata? Sawa?
Wewe unajuaje vile alikuwa anavaa na hujawahi muona?
Biblia si inasema?
Hebu toa hapo.
Kwani ngoja nikuulize wewe, kwa imani yako unavyoamini wewe, vile nimevaa mimi na vile umevaa wewe, Yesu alikuwa anavaa vipi kwa imani yako wewe?
Alikuwa anavaa kikwao huko, alikuwa Myahudi, si ndio?
Nasema hivi, vile nimevaa mimi kanzu ndefu na vile umevaa wewe, Yesu alikuwa anavaa vipi?
Sijui sababu sijawahi muona.
Haujawahi ona zile picha zenu umeletewa Jesus of Nazareth?
Zile ni mfano.
Haya, twende fundisho la kwanza, sawa? Tukimuona Yesu 1, 2, 3 ameingia kanisani, amesema tumfuate, yeye ndiyo njia, si ndio?
Hebu rudia.
Kuna mwingine anaongea nje. Ndugu yangu, Yesu amesema yeye ndiyo njia. Kwa hiyo tujifundishe kwake, tuenende alivyoenenda. Je, tukiona ameenenda hadi kanisani, uko tayari kunikaribisha huko?
Akifanya nini?
Ikiwa ameenenda tabia yake ndani ya kanisa ndio alikuwa akienda, utanikaribisha huko nije? Una hakika?
Kabisa.
Mimi niko tayari. Na tukiona ameenenda kumbe ameenda msikitini, uko tayari kuja huko?
Hiyo itakuwa
Sasa angalia, Yesu anasema hivi, yeyote atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za nani?
na Mungu
Na yeyote atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana wapi?
mbinguni pia.
Sasa hivi tunamweka Yesu hapa mbele kwa jicho la fikra, sawa? Yesu, wewe umekaa duniani, je, ulikuwa unaenda kanisa? Si ndio? Kama alikuwa anaenda kanisa, lazima sote tumfuate, maana yeye ndiyo njia. Na kama alikuwa anaenda msikiti, lazima tumfuate, maana yeye ndiyo njia, sawa?
Kabisa.
Kwa hiyo tukimuona ameenda msikitini, uko tayari kuja?
Hata hivyo utanipea time, siwezi ingia hivyo.
Tatizo ni nini?
Unajua mimi sielewi vile mnakaa huko.
Si tutakufundisha? Kwani ndugu yangu, kwa imani yako Yesu alikuwa anaabudu wapi?
Jerusalem tu.
Ndani ya nyumba gani?
Kwa kanisa tu, mjengo tu, ile unajua ni mjengo.
Ambayo hiyo mjengo inaitwaje?
Labda tusomewe.
Aya 4:16 Luka.
Siongezee.
Haya.
4:16 Luka Mtakatifu
Anzia 14.
4:14.
Wajua ndugu zangu Waislamu, tatizo la ndugu zetu ni kwamba hawasomi maandiko. Sasa kuna mengine wakija ukiwasomea mahali kama hapa wanaona maandiko mageni haya, mbona kule hatusomewi? Sasa sikiza hilo andiko linasemaje ndugu yangu, soma.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Ndiyo. Yesu alikuwa anafundisha katika masinagogi yao.
akitukuzwa na watu wote.
Ndiyo.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Siku ya Sabato. Haya, mpe.
Hapo mimi naweza tafsiri hivi. Tuseme mimi ni Mmeru
Ndiyo.
na kuna Mkikuyu.
Kweli.
Kuna vile wana desturi yao ya kuishi.
Kweli kabisa.
Mimi sioni tofauti ya kanisa na sinagogi.
Kweli kabisa.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Sababu Mungu kile anahitaji ni kuabudiwa.
Ndiyo.
Sasa nikimwabudu nikiwa, unajua hiyo ni desturi. Niseme sasa mimi ni wa kanisa. Mimi sisemi kulingana na vile nakuja kusikiza hili neno, najua hata nyinyi mko mnatumikia Mungu kama wangu.
Maneno yako mazuri, lakini tunaambiwa tusitumie akili, tutumie vitabu. Kwa desturi yako wewe unaingia kanisani, nani aliyekuambia uingie huko katika vitabu?
Mimi nilipelekwa huko na mzazi na nikaambiwa uabudu Mungu hapa.
Mzazi na Yesu, nani ana uzima wa milele?
Yesu ndiye namba 2. Mzazi ndiye namba 2.
Mzazi namba 2. Namba 1 ni Yesu. Tumemuona ndani ya nyumba gani? Ya sinagogi ya Wayahudi, si ndio? Sawa kabisa. Kwa Kiswahili sinagogi ni nini?
Sinagogi sio Kiswahili tu, kuna ingine.
Sinagogi sio Kiswahili, ni Kiebrania.
Sijui na Kiswahili.
Hebu tujaribu kuangalia kwenye Biblia, labda wametafsiri. Hebu mpe asome mwalimu. Wameandika nini kaka hapo?
Hii ni utafsiri ama
Walioandika Biblia waliongozwa na Roho, na walioandika ni nyinyi wa Kristo, mkatuambia sinagogi ni nini?
sinagogi? Naona hapa ni msikiti wa Wayahudi.
Imeandikwa hivyo?
Lakini haina Waislamu hapo.
Sawa, soma kilichoandikwa. Imeandikwa nini?
Imeandikwa sinagogi, maanake msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Oh, ndivyo imeandikwa. Kwa hiyo Wayahudi ni kabila, Wameru ni kabila, Wahindi ni kabila, si ndio?
Tofauti tofauti.
Wasomali ni kabila, si ndio? Kwa hiyo Wayahudi kabila walijenga nini?
Sinagogi,
Ambalo ni nini?
msikiti.
Kwa hiyo Wayahudi walijenga msikiti, sawa? Kama vile hapa Maua Wasomali wamejenga msikiti, sawa? Ule ni msikiti wa Wasomali na ile ni msikiti wa Wayahudi.
Kabisa.
Myahudi akiingia msikitini anakuwa wa dini gani?
Muislamu,
Na Myahudi akiingia kanisani anakuwa wa dini gani?
Myahudi akiingia kwa kanisa anakuwa Mkristo.
Mkristo. Lakini Myahudi akiingia msikitini anakuwa Muislamu, ni hivyo? Yesu tumemuona ndani ya nini?
Ya msikiti
Kwa hivyo yeye
atakuwa Myahudi, Muislamu yani.
atakuwa nani? Ndiyo maana tunakuambia wewe, kama Yesu alikuwa ni Muislamu, tunakuambia na wewe tunakuita uwe Muislamu. Sasa unasemaje maoni yako?
Hapo sikuwa nimepanga.
Haya, Ustadhi Yusuf, ndugu yangu anasema alikuwa hajapanga, lakini amekubali Yesu alikuwa ni Muislamu. Karibu.
Mimi ni neno nimeamini. Unajua siwezi.
Haya, patia huyo wa mwisho kwanza. Kijana, habari ya jioni.
Nzuri.
Sijui kama lete, wekea huyu kiti hapo. Apewe kiti moja hapo. Ni apewe kiti. Bora afanye heshima. Najua mimi nilisema time ya ujinga sina hapa Maua. Na sio Maua tu. Natembea Kenya mzima. Na hapa ukituona hapa tukiweka mkutano hapa tuko na barua. OCPD anajua huu mkutano uko hapa, OCS anajua huu mkutano uko hapa, County Commissioner anajua huu mkutano uko hapa, DCIO anajua huu mkutano uko hapa. So ukileta ujinga usije ukalaumu watu hapa. Aya, kijana, mimi ni Muislamu, sijui wewe.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Una swali la kuuliza Waislamu?
Mimi sina swali yoyote.
Je, waonaje ukiwa Muislamu leo kijana? Upate kanzu yako mzuri kama marafiki zako, wasemaje?
Mimi sio kuwa napanga. Sio kuwa napanga.
Kwani mpaka upange kufuata Yesu? Yesu unampenda kabisa.
Ndio. Kabisa.
Hebu sikiliza wanafunzi wa Yesu 9:9 kitabu cha Mathayo. Mathayo 9:9.
Mathayo 9:9.
Ndio.
Inasema hivi 9:9 Mathayo.
Mathayo 9:9.
Na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
aliona mtu ameketi forodhani
aliona mtu ameketi forodhani
aitwaye Mathayo,
anayeitwa Mathayo.
akamwambia nifuate.
Yesu akamwambia Mathayo, nifuate.
Akaondoka akamfuata.
Mpe. Yesu alipokuwa akipita aliona jamaa moja anaitwa Mathayo, sawa?
Ndio.
Yesu akamwambia nifuate. Mathayo alimwambia sijapanga.
Hapana.
Mathayo aliondoka akafanya nini? Akamfuata, si ndio? Sikiliza Yesu anakuambia nini leo? 11:29 Mathayo. Ndio.
11:29 Mathayo mtakatifu inasema, Inasema hivi
E moyo Jesu, e moyo, e moyo Jesu, e moyo, e moyo Jesu, e moyo, nokio ndĩraina nĩ tondũ arĩ. Unajua hizi nyimbo za zamani zilikuwa na raha.
kabisa.
Wacha kama icheza kama umepigwa radi
Itima
hiyo haingii. Kuna nyimbo zingine zina rhythm, at least unasikia at least kuna kitu inasema niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe wa igũrũ tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Hakuna fujo. Unakwenda na rhythm kidogo alafu unasikia pale anafurahia Mungu. But hizi ni kidide, ni dogo de, ati shida zetu ni dogo de tukiwa na Yesu.
jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
Titieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole.
na mnyenyekevu wa moyo.
Patia rafiki yangu hapo. Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwake, sawa? Kwa kuwa Yesu ni mpole na nani?
Mnyenyekevu
Kwa hivyo mimi na wewe inafaa tujifundishe kwa nani?
kwa Yesu.
Yesu akikupatia zawadi utachukua?
Ndio.
3:11 Luka.
3:11 Luka inasema hivi, 3:11, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. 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 Mpe. Unajua kanzu? Yesu amesema upewe nini?
Kanzu.
Uko tayari kuchukua?
Ndio.
Ukichukua utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo sasa umekubali kuwa nani?
Muislamu.
Takbir! Basi kuwa Muislamu utarudia maneno haya nyuma yangu, sawa? Sema bismi. Kaka hapo hapo kabisa. Allah amempa hidaya, si wewe mwenyewe umeamua. Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muhammad Rasulullahi.
Bismi Lawi Rahman Rahim As Had An La Ilaha Illa Hala Was Han Hana Muhammad Rasulu Lai.
Wa tunarudia kwa Kiswahili, sawa? Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Lakini kwa moyo tamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Takbir! Takbir! Kwani Waislamu hamko? Ama jana suhulu ulilala huku kula, inafaliwa unakunywa maziwa kidogo bana. Takbir! Muhimu bana. Huu ni wakati ile tu Allahu Akbar, umepata thawabu tayari. Avae hiyo kanzu tumuone atatokelezea vipi. Wewe vaa tu brother. Kuna mwingine anataka kuwa Muislamu? Kunaye? Kunaye? Mama Jo, kuja karibia tu. Karibia tu. Juma mfuate kama hiyo anataka kuwa Muislamu. Mfuate, mfuate. Kama anataka kuwa Muislamu sawa, kama sio basi sawa sawa. Anatengenezea huyo kijana nini hapo? Enda kanzu acha hapo. Zaidi. Hivyo hivyo hivyo. Ehe. Jina bado. Tumuite nani huyo? Hebu mpe mic.
Ungependa kuitwa nani?
Hussein.
Hussein. Takbir! Amechukua jina la mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anaitwa Hussein. Karibu sana kwa Uislamu, pia jiunge na wenzako. Alafu Waislamu, mimi baada ya Ramadhani nitakuja hapa msikitini na nitakuja hawa vijana ambao wanasilimu, nataka baada ya Ramadhani waende madarasa Narok. Ni madarasa imeidhinishwa mpaka na serikali, haina shida yoyote, wanajulikana, wanasoma mambo ya dini ya kawaida, hakuna shida. So mimi nitakuja baada ya Ramadhani, nitawachukua hawa vijana wote niwapeleke Narok wakasome insha Allah. Tusemeni insha Allah Waislamu. Maana wakisoma itakuwa ni neema, ni kheri kubwa sana. Haya, mpatie huyu huenda
Nenda kule kwa VIP.
nenda pale, hii pande ya very important person.
Enda pande ile. Pande ile. Juma. Nenda tu, usiogope.
Hiyo kanzu ndefu sana, toa uangalilie nyingine, muangalilie nyingine.
Mwangalie kanzu ndogo.
Angalia kanzu ya saizi yake haikosi.
Enda tu pande ile, usiogope.
Hiyo imekuwa mrefu sana. Angalia kama kuna saizi yake. Hebu karibia hapo kama una swali. Kuna mwingine ana swali pia. Kuna mwingine ana swali. Ukipata swali unakaribishwa pale, usisubiri kuitwa. Patia Daniel. Daniel,
Naam.
habari ya leo?
Mzuri.
Nasikia mnalalamika kweli. Na unajua kulalamika sio katika mkutano.
Sisi hatulalamiki.
Sasa Daniel, umekuwa Muislamu ama wewe bado Mkristo?
Hatulalamiki sisi. Naam. Mimi ni Mkristo milele na milele.
Finali jahannam khalidina fiha abadan. Okay. Swali lako?
Nisomee Qurani 22:40 ni baruani hii kubwa, kisha niulize swali langu.
40.
22:40.
Hiyo kubwa, unajua Daniel, ukiwa na Yusufu jisikie uko nyumbani, haki ya Mungu. Mimi napenda hawa watu wabishi wabishi tu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wamesema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na msikiti, ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi.
Ndio. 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 Yangeharibiwa. Ndio. Ndio. Ambapo safi.
Asante. Tumesikia ya kwa asante.
Hiyo ndio saizi yake. Hiyo ndio saizi yake kabisa hiyo.
Okay, imesema kwamba kama Mungu asingaliwakinga watu wake, ingeharibiwa makanisa, misikiti,
Hiyo ndio ajabu. Hii ndio ajabu.
ingeharibiwa makanisa, mahekalu na misikiti na masinagogi.
Ndio. Ndio.
Na hapa tumesikia umesema kwamba msikiti, sinagogi ni msikiti. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Mimi nimesema.
Wewe ndio umesema, kwa sababu
Danieli, mimi nimesema.
wewe ndio umesema.
Msomaji, fungua Biblia hapo nyuma, asome yeye.
Nataka katika kitabu gani?
Asome. Daniel, sitaki ubishi.
Ni katika kitabu gani?
Sitaki ubishi. Umesema mbele ya hao watu wote, mimi ndio nimesema sinagogi ni msikiti. Hebu tusomee hapo.
Sawa, sawa, asome.
Wewe soma, wewe soma mwenyewe.
Sawa, asome. Asome. Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Ni tafsiri.
Tafsiri imesema
Tafsiri yenyewe iko kwa kitabu gani?
iko katika nyuma ya maandishi ya Biblia.
Kwa hivyo sio nani amesema?
Sio Biblia.
Sio nani amesema?
Sio wewe, ni maandishi yaliyo nyuma ya Biblia.
Yaliyo nyuma ya Biblia. Biblia na maandishi yaliyo nyuma ya Biblia yameandikwa na Waislamu ama Wakristo?
Biblia ina vitabu 66.
Wewe Biblia ipi?
Biblia ina vitabu 66.
Wewe Daniel, mpe hiyo msomaji, mpe msomaji, msomaji.
Hiyo ambayo tunatumia hapa. Shika usome.
Naam.
Hiyo Biblia iko juu ya meza, iko na vitabu ngapi? Imprimatur.
Imprimatur 72 kama sijakosea.
Ni Biblia si Biblia?
Ni Biblia.
Hiyo hii ina vitabu 72. Haya, African Bible 70.
Iko na karibu 78 huko.
Ehe, kuna hiyo tunasoma hapo 66.
Ya 66.
Ipi Biblia ya kweli? Wewe ukituambia Biblia iko na vitabu 66 utakuwa umechanganya Wakristo. Hapa kuna Wakatoliki Biblia yao iko na vitabu 72. Sasa wataamini ipi? Mpe maiki.
Nimesema Biblia ambayo tunasoma kwayo ina vitabu 66.
Ile mnasoma, sema Biblia ile mnasoma kwa kanisa ya Wasabato iko na vitabu 66.
Hii ambayo ameinua hapa.
But Biblia inayosomwa na Wakatoliki iko na vitabu 72.
Umesema.
Na ni ukweli.
Umesema.
Na huo ndio ukweli.
Umesema.
So unapozungumza hapo, usizungumze kwa niaba ya Wakristo wote.
Swali langu sasa.
Zungumza kwa niaba ya Ukristo wako wa SDA, usitaje wengine.
Swali langu ni je, kama sinagogi ni msikiti, kama sinagogi ni msikiti, mbona Qur'ani ikasema ingeharibiwa misikiti na masinagogi, kama sinagogi ni msikiti?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu haulizwi. Ndio kasema
Mwenyezi Mungu akasema wapi?
Qur'ani, Mwenyezi Mungu haulizwi. Yeye anafanya vile anavyotaka.
Asante.
Tuko pamoja?
Asante, umesema.
So kama amesema yeye Mungu, hatuwezi muuliza kwa nini wewe Mungu umesema.
Asante.
Tuko pamoja?
Asante. Kwa hivyo kama Mungu amesema, basi hivyo ndivyo kulivyo. Kuna tofauti ya sinagogi na msikiti.
Wewe
Umesema Mungu amesema.
nakuuliza hivi, wewe kanisani unatumia Qur'ani ama Biblia?
Naam. Natumia Biblia.
Unatumia Biblia.
Naam.
Wapi mahala ndani ya Biblia inasema kwamba kuna tofauti ya sinagogi na msikiti ndani ya Biblia ambayo unatumia kanisani?
Asante. Kwanza katika Biblia hakuna msikiti. Katika Biblia
Msomaji, chukua maiki.
hakuna msikiti.
Msomaji, hiyo Biblia ambayo wamesema wanasoma, nyuma tafsiri imeandikwa nini?
Mwalimu, hata mwenyewe amesoma.
Ni yeye amesoma.
Yeye mwenyewe.
Sasa itabidi, unajua shida, na ndio naona hawa Sabato mimi waweka nje, na ndio sinaga time ya kupoteza na wao. Ila kama ni Biblia imeandikwa sinagogi ni nini?
Imeandikwa na amesoma mwenyewe sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Mimi huwa sina time na hawa Sabato kwa sababu sasa wewe unakuja unakataa Biblia ambayo mmeandika nyinyi wa Kristo. Sasa kama umeikataa, si utoke uende uandike yako, na katika hiyo yako ambayo utakayoandika pasiwe na nini?
Na msikiti.
Pasiwe na msikiti. Unajua kuna vitu zingine mimi huwa sina time ya kupoteza. Sio mimi nimeandika Biblia hii. Biblia nimenunua Meru, hebu angalia muhuri wake. Nimenunua Upendo Bookshop, Meru Town.
Wapendwa Bookshop Services Limited, Meru.
Meru Town.
Nkubu.
Sasa alafu ukuje uanze kuniambia oh, sio Biblia sio nini.
Unaniangalia?
Sisi tunanunua Biblia Bookshop. Ukiangalia African Bible nimeinunua New Holy Basilica Nairobi. Nimeinunua ndani ya kanisa ya Katoliki. Nimeenda mwenyewe na suti yangu. Navaa suti. Piga suti yangu vizuri na tai. Kaingia huko. Kanijinunulia Biblia ile. Inatoka pesa nyingi sana African Bible. Nimeinunua 1800, sio pesa kidogo, sio kama hii ingine inatoka shilingi 700, 8. Nimeinunua 1800 African Bible pamoja na kitabu kinaitwa Mkatoliki una Wazimu. Nimezinunua ndani ya Holy Family Basilica Nairobi, huko kanisani, kanisa kubwa ya Katoliki. Biblia yenyewe imeandikwa nini? Twende kitabu cha Kutoka, African Bible, Kutoka 3:3. Alafu wewe unakuja kusema sasa sijui nini, Biblia haijaandikwa hivyo, labda uandike yako. Ndio mimi huwa siwakubali kwa sababu nyinyi hamna lolote, unapiga mpaka kile kimeandikwa Biblia.
Anakataa mpaka chakula chake.
Alafu anacheka na furahi tu sana. Brother, inna jahannama kanat mirsada.
Litagi na mahaba ni makazi ya watu kama wewe. Teremka chini.
Kutoka 3
Ndio. 3 4.
maelezo yake. Kwa Waislamu kuvua viatu bado
Kwa Waislamu kufua viatu bado
ni ishara ya kawaida ya heshima
ni ishara ya kawaida ya heshima.
wakati wanapoingia msikitini.
Wakati wapi? Ni sisi tuliandika hiyo.
Hapana, ni Wakristo waliandika.
Kuna Muislamu aliandika Biblia. Leo Muislamu akiandika Biblia sitakuwa balaa. Unaweza hata shtakiwa shekhe. Unaandika Biblia vipi wewe na wewe ni Muislamu? Wao wenyewe ndio wameandika Biblia, wakaandika misikiti huko ndani. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Kono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Ah, mzee habari. Huyu. Habari gani? Njoo nisalimie bana. Njoo murume. Mfungulie njia hapo. Ah, wewe kuja bana. Ai, kwani wewe bubu? Eh? We mtu wa Gekwa ushindwe. Wewe una lolote kwanza wewe. Napiga kelele tu na siku ya kiyama unaenda jahannam. Hatoingia peponi isipokuwa Muislamu peke yake. Wallahi hiyo ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema waman yabtaghi khaira islama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal hasirin. Ukifa wewe sio Muislamu unaenda jikoni. Hebu nione Wakristo. Hebu njoo wewe mrefu nisalimie bana. Nataka wanaume kama hawa. Habari gani?
Salama sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Martin Mithika.
Martin Mithika. Hebu nenda msalimie yule kijana anaitwa Saidi. Salimia Saidi Martin Mithika. Mimi nilisema sina time ya kupoteza. Patia na mic hapo. Habari brother.
Salama sana.
Umesema wewe ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo wa kanisa gani?
Naenda kanisani.
Unaenda kanisani, ziko nyingi, PAG, CPK, KAG, C, ziko nyingi tu.
Ndio.
Helicopter of Christ, Maranatha.
La muhimu ni kwamba nimeamini Kristo kama mwokozi wa maisha yangu, na hapa siji kutetea dini, naja uniulize maswali yale ulikuwa nayo, but mimi ni Mkristo.
Aha.
Yes.
Sasa mimi naomba unipatie andiko kwamba inayosema kwamba Kristo ni mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Wapi imeandikwa Yesu ni mwokozi wako? Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Wakati huyu wako homework. Jana nilisema kwamba Waislamu leo tunamaliza mkutano, na nikasema leo tutafanya harambee ya kusafirisha wahubiri hapa. Nilisema leo lazima ifanywe harambee ya kusafirisha.